Yesu asifiwe. Kwa maana ijapokuwa tunaishi katika mwili, tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita katika mwili. Maana yake ni kwamba sasa tunafanya vita katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Mzee jirani yako, uko tayari kwa vita? Amen. Kwa hiyo ninachokuonyesha hapa kwenye utangulizi wangu wa somo hili ni kukuonyesha kwamba vita ni sehemu ya maisha yako, ni sehemu ya maisha yangu pia. Na Waswahili husema asiyekubali kushindwa si mshindani. Kama upigani vita huwezi ukashinda. Na usipotaka kupigana vita, wewe amua uishi maisha ya kishetani shetani, hata kushambulia kabisa wala hata kugusa. Sasa nataka tuangalie inakuwaje sasa. Samsoni alikuwa na futi 7, 210 centimeters kwenda juu. Waisraeli wote akina Sauli wakafyata mkia, wakanyamaza kimya. Kakatokea katoto kadogo ka miaka 15. 15 nani? How old are you? 15, 15, aka kajamaa. Come here. Come here. Yaani Manyanda amenyamaza kimya, alafu kakatokea haka kajamaa haka. Kanamwambia Sauli, Sauli, nitakupiga leo, nitakuchinja kichwa chako, nitawapa ndege wale. Wewe. Charles amesema mimi naondoka siwezi tena. Kanakuja kajamaa kanasema nitakuchinja, nitakukata kichwa, nitawapa ndege wale. Miaka 15. Kwa hesabu ya kawaida haieleweki. Charles njoo. Mwe Charles alipopanda, njoo hapa na wewe. Nataka nionyeshe mfano, silaha za Bwana zina nguvu katika Bwana. Jeshi, mpange mstari hapa. Jeshi la Israeli liko vitani. Sauli alikuwa mrefu kuliko huyu kama hapa. Lakini sijui kifua chake kama hivi au zaidi, sijajua vizuri. Lakini Sauli akasema mimi bwana huyu jamaa kanishinda. Alafu kajamaa kakatuma kupeleka chakula kuwapelekea askari wake. Kakafika pale kakaambia mbona mnalia? Huyu jamaa akaangalia, yaani mimi kifua changu hiki wewe. Akasema wewe vipi wewe? Ambia kuna jamaa kule anatukana jeshi la Bwana. Kakamwambia hivi kama mtu akimuua mtampa nini? Asema yeye watoto ndio wanaota. Yaani sisi tumeshindwa sisi. Alafu wewe. Sasa pale huyu jamaa akasema bila kudhamiria, akasema atakayemuua nitamuuza binti yangu. Kwa sababu alikuwa anajua haka hakawezi. Yaani anajua haka hakataweza, akasema atakayemuua nitamuoza binti yangu. Kajamaa akasema ishaoa sasa, ishaoa mwana wa mfalme. Haleluya. Kajamaa akamwambia sasa sikiliza, mimi nakwenda kumuua. Jamaa anafikiri akakaangalia kwa hivi. Angalia, anasema hivi, huyu anaota au anaumwa au ana kichaa? Akakaangalia akawaita, jamani askari njoo. Asema eti haka kanataka kwenda kupigana. Kaka zake sasa, kaka zake wakubwa kina Po wakasema wewe tunakujua wewe. Yaani wewe ni kujidai tu kila siku najidai wewe tu. Yaani una lolote. Beba masifuria rudisha nyumbani huko. Haleluya. Kazi yake kuchunga kondoo. Alafu leo kanasema kanaenda vitani kumpiga Goliath. Kwa hesabu za kawaida haieleweki. Sasa huyu jamaa akasema basi kama unataka kwenda kupigana, wacha nikupe mavazi yangu uvae. Sasa fikiria hii shati akivaa huyu. Si mnaelewa eh? Fikiria hii shati hili sasa tumpe huyu bwana avae. Kama sio kanzu ni nini? Na hii suruali tumpe huyu bwana avae. Na unapata picha eh?
Kwa hiyo sasa Sauli akampa mavazi yake ya vita Daudi avae. Daudi naye akatii akavaa. Sasa amevaa shati linamtega anaanguka. Amevaa suruali ile inadondoka mpaka huku chini. Kiatu kile kina kilo 7. Yeye peke yake ana kilo sijui 35. Akasema jamani, haya mavazi yako bwana mimi siyawezi. Hebu yachukue bwana. Akasema watakuua. Akasema yule Bwana aliyekuwa na mimi wakati namuua simba. Haleluya. Simba alipokuja kukamata kondoo nikamkamata mdomoni nikampasua vipande viwili. Akasema yule yule atakuwa pamoja nami siku ya leo. Amen, amen. Amen, amen. Always toa reference Mungu alipokusaidia. Amen, amen. Kuna siku ulikutana na Mungu ukaona mambo ya ajabu. Unapokutana hali ngumu sema Mungu wa siku ile na leo yupo. Amen, amen. Haleluya. Kuna siku tulikuwa tunatoka mkoani tunakuja Dar es Salaam na gari, niko na mke wangu na watoto hawa na huyu kwenye gari peke yetu. Alafu siku ilikuwa ni siku ya mimi kufa. Sio alikuwa amepanga wasema huyu jamaa lazima afe leo. Lakini mimi nasema hamna hafi mtu hapa. Siku hiyo tukaona gari inatoka, mimi ndio nikaona, nafikiri wengine walilala kidogo, lakini mimi nikaona gari inatoka nyuma speed, yani kama inakuja kunigonga kwa nyuma. Na mimi niko speed na gari iko speed. Kwa hiyo nilichofanya mimi nikakwepa. Nilipokwepa nikaenda polini. Nilipoenda polini nikagonga mti. Nilipogonga mti watu wote wanasema huyu jamaa kafa. Yaani haiwezekani kwa spidi aliyokuwa nayo akagonga mti alafu akawa hai. Kwa hiyo nilipogonga pale na mwangalia mke wangu amekaa hapa naangalia na watoto, vitoto ndio viko vimesinzia, yani wala havielewi chochote. Sasa nimetoka kwenye gari na kwenda kuangalia kama gari imeumia. Wale wajamaa wako pale wanakuja kunishika, wanasema mshika atakuwa ameumia kichwa huyu. Ukiona anakimbia kimbia ujue ameumia kichwa. Sina mchubuko hata mmoja. Amen, amen. Ninapokutana na hali ngumu nasema yule Mungu wakati ya Morogoro na Chalinze, yule Bwana yule yule yule, shuka na hapa leo kwa jina la Yesu. Amen. Daudi akatoa reference. Kuna watu hawana reference. Reference mnajua? Sasa Daudi akasema yule Mungu ambaye alikuwa pamoja nami nilipomuua simba na leo atakuwa nami. Kajamaa sasa wakakaruhusu, akakaruhusu chifu kakaenda kupigana. Imagine huyu jamaa anaweza kainua jiwe la uzito wa kiasi gani? We kadiria tu. Kadiria miaka 15 anaweza kainua jiwe lenye uzito wa kiasi gani? Akalizungusha hivi. Sawa? Bila shaka hilo jiwe hata nusu kilo halifiki. Kwa sababu kama ni nusu kilo hawezi. Akazungusha hivi. Biblia inasema akaweka jiwe yake kwenye kombeo. Tumoja akasema kombeo. Sasa Goliath anakuja anasema, anamwangalia anasema, na wewe dogo, yani wameshindwa akina mzee, wameshindwa akina Manyanda, wametuma sasa watoto. Pale lile jiwe, Roho Mtakatifu alishuka katika lile jiwe. Haleluya. Yule roho wa nguvu yule akashuka katika lile jiwe. Wakati nazungushwa pale lilikuwa ni jiwe, wakati nazungushwa ni jiwe, lilipoachiwa sio jiwe tena, hapana, linauweza katika Bwana. Amen, amen, amen. Nende, nende, nende. Sasa lile jiwe sasa Daudi akaliachia. Haleluya. Daudi akafanya nini? Akaliachia. Mwambie jirani yako, Daudi akaliachia. Daudi akafanya nini? Akaliachia. Imagine sasa Goliath yuko hivi, jiwe anapigwa hapa kichwani. Badala ya kuanguka huku anaanguka huku. Maanake Mungu wa Daudi lazima ashuhudiwe, lazima aabudiwe na watu wote. Haleluya. Sasa lile jiwe lile halikuwa nguvu za Daudi. Haleluya. Lilikuwa na uweza katika Mungu. Amen, amen. Lilikuwa na uweza katika Mungu. Ndio maana sasa, kwa maana silaha zetu zina uweza katika Mungu. Amen. Ndio maana ile hiyo sasa likamua Goliath. Amen, amen. Miaka 15. Haleluya. Akamua jamaa mwenye futi 21 aliyepanda. Yaani ukimwona unaingia chini ya meza. Kabla hajasema unatafuta nini? Yaani unatafuta tu mahali pa kujificha huko chini. Kajamaa ka miaka 15 akasema mimi napambana na wewe. Kwa maana silaha zetu zinaweza katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kuna mambo watu hawaelewi. Kuna Roho Mtakatifu mmoja mwenye kazi nyingi saba. Kazi moja inaitwa Roho wa Uweza. Isaya sura ya 11 mstari wa 2. Roho wa uweza. The mighty power of God. Roho wa uweza. Isaya chapter 11 and verse 2. Isaya chapter 11 and verse 2. Isaya 11 mstari wa 2. Isaya sura ya 11 na mstari ule wa 2. Isaya sura ya 11 na mstari wa 2. Msomaji, naomba ushike mic. Isaya sura ya 11 na mstari ule wa 2. Msomaji mmoja naomba shike mic anisomee. Isaya 11:2. Biblia inasema, hakuna anayejua kusoma au hakuna aliyefika. Wangapi wamefika Isaya 11:2? Haya.
Isaya 11,
Biblia tu ndio.
Isaya sura ya 11 mstari wa 2 nao unasema, atakaa juu yake,
Roho ya Bwana.
atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu,
Roho ya hekima, roho ya ufunuo. Orodhesha. Kwanza, roho wa Bwana. Namba 2, roho wa hekima. Namba 3, roho wa ufunuo. Namba 4,
roho ya ushauri, roho ya uweza.
roho ya ushauri, roho ya uweza. Haleluya. Kwa hiyo roho ya uweza ndio sasa ile neno linasema zinauweza katika Mungu. Kwa maana silaha zetu zinauweza katika Mungu. Maana ile roho ya uweza sasa inaposhuka katika silaha yako, sio kwa nguvu zako, sio kwa uweza wako, sio kwa ujuzi wako, hapana, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kwa hiyo unapoiachia sasa, sio kwa sababu umepiga sana, hapana, kwa sababu Roho Mtakatifu ametia uweza katika silaha ile, inakwenda ulipoituma. Na leo tutaachia silaha tena kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa roho ya uweza ikaingia katika jiwe aliyokuwa anatumia Daudi. Alipozungusha, alipozungusha, akaachia, roho ya uweza ikaingia mle ndani. Kama vile ambavyo roho ya uweza ikaingia katika taya ya punda. Alipopiga Samsoni akapiga watu 3,000, roho ya uweza ikaingia katika taya ya punda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka tuangalie kidogo kwa haraka haraka silaha ya kwanza. Alafu kwa leo tutafanya mazoezi kidogo na tutaendelea Mungu atakapotupa kibali tena. Fungua kitabu chako cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 26. Ezekieli sura ya 26 mstari wa 9. Ezekiel chapter 26 and verse 9. Ezekiel chapter 26 and verse 9.
Ezekieli sura ya 6
Ezekieli 26 mstari wa 9.
nao unasema, naye ataweka vyombo vyake vya kubomolea mbele ya kuta zako.
Twende pole pole, twende pole pole, twende pole pole.
Naye ataweka vyombo vyake vya kubomolea mbele za kuta zako.
Tuishie hapo kidogo, acha nitasoma mwenyewe. Umefika kwenye Biblia Ezekiel 26 verse 9. Ezekieli 26 mstari wa 9. Wote mmefika eh? Kule kwenye Biblia eh? Naye ataweka Vyombo vyake vya kubomolea mbele ya kuta zako. Vyombo vya nani? Vyombo vya nani? Vya nani? Please read the Bible. Please read what is written. Naye ataweka vyombo vyake vya kubomolea mbele ya kuta zako. Vyombo ni vya nani? Vyake mwenyewe. So tunaanza kuona kwamba Mungu ana vyombo vyake vya kazi. Na kwa vile sasa wewe na mimi tumekaa pale tunachukua kimoja baada ya kingine. Haleluya. Ataweka vyombo vyake vya kubomolea mbele ya kuta zako. Anaambiwa Edom. Kumbe sasa Mungu ana silaha ambazo zinaitwa vyombo na ataziweka kwenye ukuta kwa ajili ya kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Sio vyombo vyako, hapana, vyombo vyake yeye mwenyewe anavyo. Kwa tunasoma hapa ataweka vyombo vyake. Haleluya. Kwa mashoka yake ataangusha minara yako. Kwa nini? Kumbe Bwana na nini? Ah, jamani, tunasoma Biblia. Tunasoma Biblia. Kwa mashoka yake ataiangusha minara yako. Kumbe kwa shoka yake tunaweza kuiangusha minara yote Kigamboni kwa jina la Yesu. Tukaliamuru shoka la Bwana likapita katika Kigamboni, likaiendea minara ya kichawi yote inayokusanya taarifa na kurusha taarifa za mawimbi, ikaiendea minara yote ya kichawi katika Dar es Salaam, ikaiendea minara yote katika Dar es Salaam wanayotumia wachawi. Shoka la Bwana likaenda. Shoka la nani? Lake, shoka la Bwana. Ndio sasa unakumbuka ule mstari anasema saa imekuja kila shina lisilozaa litakatwa. Kwa nini? Shoka liko wapi? Shinani. Ile shoka ile sio la kwako wewe, lile ulilonunua dukani, hapana, ni shoka la Bwana mwenyewe. Amen, amen. Muulize jirani yako, bado upo? Kumbe sasa kama unaishi maisha ya utakatifu, lakini kama unaishi maisha ya kujichanganya ya uongo uongo, shoka haliendi. Hello? Haliendi. Kwa nini? Haujakaa pale kuume, umekaa kwenye matope. Sasa leo tunataka tuungane. Mwambie jirani yako, tunataka tuungane. Tulitume shoka la Bwana katika Kigamboni likafyeke minara ya kichawi yote kwa jina la Yesu. Umeona sasa, kwa mashoka sio moja, usiwaze na shoka moja tu, hapana. Mashoka haijaandikwa kama ni 1000, kama ni 5000, kama ni 20,000, lakini ana mashoka. Kwa hiyo mtabishaji popote pale alipo ajiandae. Haleluya. Mtabishaji popote pale alipo afanye nini? Ajiandae. Kwa mashoka yake ataiangusha minara yako. Kwa hiyo tunaweza tukakaa kwenye kiti cha enzi pale, mkono wa kuume, tukaliagiza shoka likaenda likatafuta kila mahali penye mnara wa wachawi likaangusha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa wakati ule ujue sio wewe unaiangusha, hapana. Shoka la Bwana lenyewe linatoka mbinguni, linashuka, linaifyeka minara, linaikatakata vipande vipande. Amen, amen. Wala mimi sihusiki, wala mimi simo. Shoka linatoka wapi? Sio nyumbani kwangu. Usiwaze utaliona linatoka Mbutu, hapana. Shoka linashuka kutoka mbinguni na liagiza, tafuta minara ya wachawi Kigamboni, yote nenda kaifyeke fyeke fyeke. Haleluya. Alafu shoka linashuka lenyewe tu, lenyewe peke yake, halina mtu aliyelishika. Haleluya. Linashuka shoka peke yake, wanaliona wao, wataliona sasa katika ulimwengu wa kichawi, wataliona shoka linashuka linakwenda kwenye mnara, Wanaona shoka halijashikwa, halina mpini, wanaona mnara unaanguka, wanaona wa pili unaanguka, wanaona wa tatu unaanguka, wanaona wa saba unaanguka, wa 12 unaanguka. Hilo ni jeshi la Bwana. Mwambie jirani yako uko tayari? Mwambie vita ikiwa bado changa. Tuanze vita ikiwa bado changa. Amen, amen. Are you ready? Mpaka wataachia tu. Huwezi ukashindana na Bwana afu kapona. Haiwezekani. Tuna Mungu, hatuna Mungu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona mashoka ya Bwana eh? Mashoka yake. Kwa hiyo tunaweza kuliagiza shoka la Bwana likashuka kwenye mti wa wachawi wanakufanyia kikao pale. Shoka linashuka peke yake lenyewe tu linashuka. Linashuka shoka, wanaliona, jamani shoka hilo, jamani shoka hilo, hebu kimbieni shoka hilo. Likafika kwenye ile mti likakata kata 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 mti chini kwa jina la Yesu. Shoka la Bwana. Unapenda hayo? Unapenda hayo? Kama unapenda sema amen. The axe of the Lord. The axe of the Lord. Bwana ana mashoka. Sio ya mwanadamu. Usiwaze ni ya mchungaji, hapana, ya Bwana mwenyewe. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Mwambie jirani yako usilale saa ndio hii. Mwambie usilale saa ndio hii. Kwa hiyo unaweza ukaliamrisha shoka likatafuta kila mnara ambao una taarifa zako. Kuna minara inawekwa inakuwa na taarifa za watu, inatoa taarifa za watu. Sasa hivi kapata pesa, sasa hivi kachumbiwa, sasa hivi kapata mimba. Yaani ule mnara unatunza taarifa zako. Unaweza ukaliagiza shoka, tafuta mnara wenye taarifa zangu popote pale ulipo. Ukiwa Kigoma utafute, ukiwa Bagamoyo utafute, ukiwa Mgende katafute. Unaliambia shoka. Sikiliza vizuri, lile shoka lina akili. Tofauti ya silaha za wanadamu na silaha za Mungu, silaha za Mungu zina akili. Ukizituma zinakwenda pale pale ulipozituma. Haleluya, kuna mtu ananielewa? Maana yake ni kwamba unaweza ukaituma shoka kwa mtabishaji wako ukaliambia, wewe shoka la Bwana uliye mbinguni, kamtafute mtabishaji wangu popote pale alipo. Amen, amen. Na shoka lile linamtafuta, linaweza kupita katika watu wote hawa, likawapita wote, likatafuta mmoja anayehusika. Shoka la Bwana lina akili. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Mko vizuri eh? Tunataka kutuma shoka la Bwana. Amen. Shoka la nani? La Bwana. Halitatoka nyumbani kwako, hapana. Halitatoka kwenye begi lako, hapana. Halitatoka dukani, hapana. Shoka litatoka mbinguni moja kwa moja, litashuka. Kama linakwenda Kigoma, liambie liende Kigoma. Kama ni Mwanza liende, kama ni Tabora liende. Popote pale shoka la Bwana litakwenda. Mimi nilitangaza anayefanya juhudi ya kuniloga mimi anapoteza wakati. Kwa sababu kimsingi sirogeki. Kimsingi sirogeki. Kwa nini? Nikiamua kukujibu nakaa chumbani kwangu pale, nasema Baba, lile shoka limtafute huyu mtu, liende pale kichwani liweke ngeo po bila ganzi. Unakuja kuniomba msamaha. Sasa mchungaji, unajua unisamehe tu. Kwani umefanya nini? Shida yenu hamna imani. You have no faith. Hamna imani. Ndio maana kila siku mnatabika, wewe wameniloga, wewe sio wamenifanyaje? Sawa, siwache wafanye. Wewe mwambie Bwana, liko shoka lako. Liambie shoka lishuke pale. Liambie shoka lishuke pale. Nimepanga kwako sawa, sina kulipa hela. Sina kulipa pesa. Kwani nakaa bure? Ukiniwangia usiku na mimi nasubiri usiku ule ule. Na kutegeshea shoka pale mlangoni.
Haleluya. Ukisema unapitia kwenye kona na kutegeshea shoka, maana yake ukiingia pale unakuta shoka la moto. Tena anasema ile shoka liwe linawaka moto, liwe jekundu jekundu, atakapokuja yule akute shoka jekundu linamngojea. Mwambie jirani, unaelewa haya lakini? Unaelewa haya? Mwambie haya, unaelewa haya? Natamani kukupa silaha zingine lakini utachanganyikiwa. Unataka kufanya mazoezi? Wacha nipige hatua kidogo alafu hii hatutatumia leo. Mstari unaendelea kusema wingi wa farasi zake. Kumbe Bwana ana farasi. Haleluya. Bwana ana farasi, sio farasi wale wa baharini, hapana. Ana farasi wa katika ulimwengu wa roho ambao wanatembea kwa spidi ki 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 ki. Wakikaa kikao cha kichawi, unaagiza farasi nenda pale, farasi akirukaruka pale, wanasema tutawanyike, maana hali ya hewa imeharibika. Unatuma farasi wako, farasi wa Bwana. Amen, amen. Yaani kama kuna mtu ambaye hatutishi ni mchawi. Kama kuna mtu ovyo ni mchawi. Kwa nini? Anatumia silaha duni kuliko za kwetu. Mwenye risasi ya moto anaweza akanitisha, lakini mchawi, wewe. Ziko silaha 26, 26 weapons of war. 26. Maana anaweza kupiga mwezi mzima, anapiga moja baada ya nyingine. Jumatatu napiga moja, Jumanne wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, napiga moja baada ya nyingine. Mwambie jirani yako, kuna mtu anakusumbua? Muulize tena, kuna mtu anakusumbua wewe? Muulize tena, kuna mtu anakusumbua wewe? Haleluya. Wacha tupige kazi ya Bwana kidogo kwa haraka haraka. Alafu tutarudi siku nyingine tutaendelea pale. Tupige kazi ya Bwana. Funika Biblia yako sasa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Funika Biblia yako, tunataka kwenda kuomba. Kumbuka jambo hili. Unapoingia katika maombi, haujakaa Kigamboni. Umeketi juu sana. Unaamrisha silaha ya shoka lile, ile silaha ya shoka ligeuke liwe jekundu, liwe ya moto sana. Yule mtabishaji popote pale alipo, na mnara wa kichawi popote pale ulipo, uliambie shoka linayo masikio na lina akili, linaelewa. Liambie shoka la Bwana, ewe shoka la Bwana, hebu mtafute mtabishaji wangu popote pale alipo, awe mashariki, awe magharibi, awe kusini, awe kaskazini, hebu mtafute.